Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Kanisa tuseme tena, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ndiyo, ni wakati wetu. Ndiyo, kwa majina naitwa Paul Shakamuza, na mimi pia nakuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema na makubwa ambayo amenitendea. Ilikuwa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza. Kuna siku ambayo nilikuwa niko maombi hapa kanisani. Baada ya kuomba usiku, nilipolala nikaja nikaona mtu mmoja analeta karatasi fulani hivi ya ajira kwenye kampuni. Akanionyesha, soma hii karatasi, kuna sehemu ambayo natafuta electrician. Sasa mimi nikashindwa kusoma ile karatasi kwa sababu ilikuwa kwenye Kiingereza. Nikaikaa kimya. Ilipofika Ijumaa, kwa sababu mimi najua Kifaransa sijui Kiingereza. Sasa ilipofika Ijumaa ikabidi nikaongelea rafiki yangu mmoja, kwanza nilimleta hapa kwenye ibada hapa wiki iliyopita, alikuwa mgeni wangu. Nilipomwongelea ni rafiki yangu nyumbani, hapo hapo nikamwambia Brother Elia nitengenezee kwanza CV. Brother Elia akanitengenezea CV. Ilipofika ile Jumamosi, kuna sehemu ambayo nilikuwa niko nafanyia kazi. Sasa ule mtu alikuwa anafanya, anachukua kazi kwenye kampuni ananiletea. Ikifika kwangu inakuwa kama vile ameshashusha hela yote. So kwangu inakuwa kama vile tu hela tumoja twa mdogo sana. Sasa ikanibidi jamaa mmoja akaja akanionyesha siku ile, kwa nini unavumilia huyu bwana yeko na kunyanyasa hivi, yeko nakuletea hela ndogo? Nikamuonesha ya kuwa Mungu anakuwaga anaandaa wafalme sio sehemu ya starehe, bali Mungu anaandaa wafalme sehemu ya mateso juu ya kuwainua kesho. Nilipomuonesha vile, ule jamaa kunionesha tena kitu. Mara ghafla ile siku yenyewe ule ndugu aniletea ile hela, ikakuwa hela ndogo sana. So ile siku nikaikaa tu niko namwambia Mungu, kwa nini umenipitisha muhimu mafundisho ya hivi? Hapo hapo nilipoinua kichwa nikaona mtu alikuwa anapita. Nikasikia sauti inaniambia nenda kaongee na ule. Ule ana baraka zako ule. Nikapuuzia, nikasema sana na hii. Jumatatu tena namuona, nasikia tena vile vile, nenda kaongee na ule ana baraka zako. Nikasikia mara 4 mara 5 hivi. Nikasema no, huyu mtu leo acha niende niongee naye. Nilipoenda kuongea naye, kufika ofisini hakuna njia. Kuonana naye kwanza ni shida. Nikatafuta njia mbadala, nikaonana naye. Nikaingia ofisini kwake. Nilipomsalimia tu nikamwambia amjambo, jambo, habari vizuri. Nikajitambulisha. Baada ya kujitambulisha nikamwambia no, mimi ni electrician Paul, nina level fulani masuala ya umeme. Akasema njoo hivyo sawa. Tukaongea, nikamwambia vipi naweza nikachukua namba yako ya simu, tunaongea hata nje ya ofisi. Akasema haina shida. Mimi nikatoka. Nilipofika mlangoni akaniambia rudia. Akanionyesha wewe unasema huko electrician Paul? Nikamwambia ndio. Akasema umesomea? Nikamwambia ndio, nimesomea na diploma masuala ya umeme. Akasema njoo hivyo sasa, kwenye kampuni yetu kuna interview itafanyika Jumatatu. Ile interview huko natafuta ni watu wasimamizi ambao watasimamia masaiti. Nikamwambia kwenye masuala ya umeme. Nikamwambia njoo hivyo. Na kule ile siku ya ile vision ilikuwa ni Jumatatu. Nikaangalia. Nikamwambia na shida, mimi niko tayari. Nikatosha CV yangu nikamtumia. Baada ya kumtumia CV ile ambayo Brother Elia alinifanyia, akaangalia CV akamtumia naye yule meneja. Alipomtumia, kumbe ile siku meneja alikuwa naye pale kazini. Meneja akasema no, ninamhitaji huyu mtu, muite leo leo. Nilipofika pale ilikuwa ni Ijumaa. Ule meneja akasema no, kuna ma interview ziko pale, so ule engineer ule ana ma interview ziko mle kwenye begi. Sisi tunahitaji watu ambao yuko tayari, so inatakiwa leo leo ufanye interview. Nikamwambia kufanya interview leo leo? Nikamwambia haina shida, nitafanya kwa sababu ni vitu ambavyo nimesomea. So aliponipatia ile makaratasi ilikuwa ni vitu vya hesabu, sehemu ambayo sikuelewa nikamwambia nitafsirie Kiingereza, akanitafsiria. Baada ya hapo nikatumika kabisa. Baada ya kutumika, mtihani wa kwanza nikafaulu, wa pili nikafaulu, wa tatu nikafaulu, wa nne ukakuwa ni mtihani ambao wananifanyia ambao sio. Nikamwambia hii mtihani sio, hapa nikifanya hivi nahitajika kitu fulani juu tupate hivi. Aliposema vile akasema sawa, so tutakupigia simu. Nikaondoka. Nilipoondoka nikafika pale nikarudia, akanionyesha no, hapa mtihani wako wa mwisho njoo huu. Tuna gorofa mbili. Hizi gorofa mbili apartment ziko hii gorofa mbili moja majengo mawili, gorofa moja inapanda gorofa 10, hii nayo gorofa 10. Apartment ziko 14 14. Unitafutie transformer ambayo itatumika mwizi apartment huku, unitafutie na ambayo itatumika apartment huku.
Na unitafutie yenyewe itakuwa protection ya kila apartment na kusikuwe changamoto. Baada ya kufanya ile hesabu nikamtafutia kila kitu, akasema haina shida, so tusikilizane malipo. Tulipoongea naye malipo, so wakanichukua na kunichukua, na cha kushangaza sasa wakanipatia cheo ambacho ule ambaye alikuwa ananitumikisha mimi, so mimi ndio nakuwa juu yake sasa.
Haleluya.
So ule ambaye alikuwa ananitumikisha, alikuwa akinitumikisha, alikuwa akinifanyisha kazi, mimi ndio sana nakuwa juu yake. Siendi tena kufanya kazi, bali mimi naenda kumkagua. Namuonesha hapa unafanya vibaya, hapa hamna. Hapa rekebisha. So nikashangaa sana. Niliposhangaa nikaonyesha nono, mimi ni Mkongo, so inabidi mtafutie vibali. Akasema haina shida. Ikabidi kulikuwa status moja ile yenyewe inakuwaga status ya visit, ilikuwa ina expire. Sasa ilikuwa inabidi ile status nao niipate. Sasa nikajiuliza hii status wao wataenda kunitafutia vibali. Sasa status itapatikanaje? Siku ile nikapita pita kule wahamiaji wakakataa. Nilipofika hapa kanisani ilikuwa Jumatatu. Nikaomba ile saa 10:10. Nilipomaliza saa 10 maombi, nikatafuta kuondoka kazini kwa sababu niko na wahi. Akasema hapana. Nikasikia sauti inaniambia nenda kaoshe choo. Nikaenda kuosha choo ile saa 10. Nikafika pale nikaosha choo, nikaosha choo. Nilipomaliza kuosha choo nikatoka. Nilipofika pale ofisini nikaaga nafika kwanza uhamiaji. Mimi kufika tu pale uhamiaji, watu wenyewe walikuwa wanikatalia kunigongea kibali. Wakanionyesha sema, hii shida yako inabidi uende kuonana na ule kamishi na ule mkuu. Nikamwambia sawa, nipeleke kwa mama. Waliponipeleka tu kwa mama kuongea na mama, mama akasema haina shida, mimi nakugongea. So nikamshukuru Mungu sana.
Haleluya. Haleluya. Ni mambo makubwa ambayo Bwana amemfanyia. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.